Alafu kutoka hapo wanachukua wanaondoka nayo, wanaenda Kariakoo, panga panga panga, kila duka la CD, The Sisters Act. Alafu wanachukua Sisters Act wanaanza kuona. Niulize swali, umepeleka watu kwa Mungu au jehanamu? Unaona watu wanavyofundisha sasa, lazima muwe makini. Mpaka unasema The Sisters Act. Ai, hii dunia imevamiwa. Kwa hivyo watu ambao wamekaa na Yesu vizuri watapata mlango, na mlango wakishaingia wataongozwa. Na nitaka nikwambie, hebu nenda kwa Yesu vizuri, kubaliana naye, kaa naye, kubali kukaa chini yake, uongozwe vizuri, utafunguliwa malango yote ya vyumba vya mbinguni. Ulisikia sema kuna makao mengi, alisema kuna sebule tu. Hawajaelewa. Yesu alisemaje? Alisema kwa baba yangu kuna nini? Makao kwa wingi wa watu watakaoingia, na kila mtu na makao yake na vyumba vingine. Yaani ujue, maanake kiroho katika enzi ya mbingu kuna vyumba vingi vya kiroho. Na ukishakaa na Yesu vizuri, kadiri unaendelea kuwa na umri wako, unaongozwa katika vyumba fulani fulani. Nilikuwa nafundisha semina hapa siku zilizopita, nikamwambia watu mimi nikifika miaka 70 kuendelea, 70 ninamwamini Mungu. Utakuwa ukinisalimia tu hivi unapokea nguvu za Mungu. Ukija tu kusema nataka kumsalimia mtumishi, ukishika tu hivi nguvu za Mungu unaokoka siku hiyo. Saa hiyo hiyo unajaa nguvu. Bana, kuna chumba napelekwa na kioo. Kinaitwa utukufu wa mwisho. Na hicho chumba lazima niende na umri pia. Kama nauendelea naamini kuna namna napelekwa na kuna wakati unafika. Itakuwa nikipita barabarani, nikitembea mahali kama kina Petro tu, mgonjwa akija kupita hiyo njia naye anapita. Yaani sasa naenda mjini, anaanza kutapatapa huko, mguu umevimba. Akikanyaga mahali nilikanyaga naye anapona. Nini? Amekanyaga mtumishi wa Mungu hapo. Sasa mbona hamsemi amen? Mnaona kama wewe ni ya kichawi. Sasa unaona watu. Yaani wananiangalia wanashangaa mtumishi unaongea vitu gani sasa? Yaani mmekuwa kama mwelewi eti. Mna nini? Sasa mkachapo eti unaniangalia eti mtumishi ndio kitu gani tena hicho? Sasa miujiza ni shetani ya Mungu. Sasa wapi shetani akatengeneza muujiza wapi? Misri nyoka yake ikamezwa na ya Musa. Sasa wapi anamuujiza shetani? Hakuna muujiza alionao, anaiga tu vitu vya ufalme. Anataka kuigiza na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na nyakati hizo zilikuwa zifike tu. Ukimwangalia mtu huyu anaanza kumuita Yesu mwenyewe. Hujamuongea chochote, anaanza kusema Yesu nisaidie. Wakati umemwangalia tu. Nini maana yake? Kuna utukufu utatembea na mtu huyo. Kadri muda unavyoenda, unatembea na Yesu, kuna vyumba unapelekwa vya rohoni. Na nikufundishe kitu. Hautaanza kuvuna ya mwilini bila kuvuna rohoni. Ni lazima uanzie katika roho. Ina maana mahusiano na Kristo yawe ya nguvu, ya nguvu sana, ya karibu mno. Akamwambia wanafunzi, nimewaita marafiki. Sawa? Hakuwaita watumishi tena, marafiki, friends. Kisha kuwa marafiki, mtakaa Yesu kwenye jiwe mnaongea. Tunaongea tu Yesu. Unaonaje hii kazi tuifanyeje? Fanya hivi mwanangu, 1 2 3. Unaonaje kama unaweza kukaa hivi kwenye maisha yako? Ukiwa tumekaa pale kwako mama tatu, Yesu anaingia hapo ndani. Mnakaa mnaanza kuambizana namna ya kupeleka nyumba hii. Hiyo ina maana kuna urafiki umeingia. Na haya ndio mahusiano ya kanisa. Somo litaendelea Jumapili ijayo. Hatutawasikiliza wageni. Tutamsikiliza Kristo. Tutamfuata yeye. Ninaomba kila mtu aende kwa Yesu. Leo umuombe Mungu sana. Acha ya mambo ya maigizo. Hebu mfuate Kristo vizuri. Malango yako wazi na yatafunguliwa. Yes. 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 Sifa. Fuate Bwana. Amen. Hii njia ndio njia nyepesi ya kufika tunaenda. Siku moja mimi unajua nilikuwa nafikiria watu wa Mungu huwa sio wabishi. Lakini nikagundua watu wa Mungu ni wabishi sana kuliko watu wa mataifa.
Kwa sababu watu wa Mungu wanafika mahali wao wanazoea mambo ya Mungu. Wanazoea. Sio? Nitaingia kanisani, itahubiriwa saa 7 nitaenda nyumbani. Hawaji kanisani na mpango kwamba kuna kitu kipya na kwenda kupokea. Ila mimi nakushauri leo, nenda kwa Yesu, huyo Yesu. Utakapoomba, hebu nenda kwa Yesu. Usifanye maigizo haya. Na nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu hujaelewa hapa namalizia. Unajua kwa Yesu hatuna bidii zetu za kujisaidia tukiwa kwa Yesu. Hatuna bidii zetu. Tumia nguvu zako. Sasa amefundisha, sasa nataka nifanye hivi. Cha kwanza, amini hiki ulichosikia. Hiyo ndio kazi kubwa. Nasema hii ndio kazi ya Mungu, sio ndio? Mwamini yeye aliyetuma. Ukishaamini neno lililofundishwa ni kutoka kwako kumeanza. Amen. Kwa hiyo hata unapokwenda kuomba, unaomba ukiwa umefanya nini? You have believed, umeamini. Hivi unaamini unaweza kutengeneza wewe? Unaamini? Ema. Hivi unajua kwamba kuna vyumba hujaviona kwenye ufalme wa Mungu? Pia bado uko getini tu, umeingia getini tu, nyuma tu ya fence ndio umeingia sasa. Kuna ufalme wa Mungu ni kuna mambo mengi mengi ambaye hawezi kuruhusu mtu kuwa dhaifu. Mimi naambia watu, mimi hata kitu gani kifanyike, kuna kitu kimoja huwezi kukuta nakifanya, eti kuacha kumtumikia Mungu. Hiyo ndio ukate msumeno hapo. Hiyo huwezi, kwa sababu ni kuna namna nimekaa kwenye huu ufalme, alafu najua hakuna kingine zaidi ya huu ufalme. Na alafu kuna vyumba nimeviona, nimeonjeshwa na nimeona. Hata ukichukua pesa za IMF, ile benki kuu ya dunia, ulete hapa, huwezi kununua mimi. Hata msiposema amen mtajua ninasema nini. You cannot buy me. Huwezi. Kwa sababu gani? Hivyo vyumba vya Mungu vina mambo ambayo ndio yaliumba IMF. Hawajanisikia, hawajanielewa. Ndio, unajua hakukuwepo na kitu bila neno. Ndio. Neno lilikuwa roho, sio? Kwa hivyo kila kitu nakiona duniani asikudanganye. Kimefanyika kwa sababu ya neno. Kimefanyika kwa sababu ya hilo. Kwa hivyo hazina zilizoko huko hatuwezi kulinganisha na vitu hivi, hatuwezi hata kidogo. Haujanielewa? Huwezi kuchukua IMF uninunua mimi. No. Hapana, yani watoe misaada yote ya IMF, International Monetary Fund, wachukue yote walete hapa. Waseme ni tunataka tununue huyu mtu. Nawaambia kwa mgongo geuzeni. Na kwa miguu ondokeni. Hamwezi. Kwa sababu gani? Utajiri nilionao hapa ni zaidi ya fedha zote zikusanywe dunia nzima na kuwekwa hapa. Na ndio vyumba vya Mungu vilivyo. Kabla ya mambo ya mwilini hayo, unaanzia juu. Kae na Roho, ukae na Kristo, ukae na uungu wote. Hata ya mambo unasema yanakwama hayo achana naye. Anzia huku. Ukishamalizana huku, yakisaka mstari mmoja, huku kwingine inatumika amri, maelekezo tu, mamlaka hiyo inaenda tu hivyo, mamlaka, maelekezo inatoka inaenda. Nazungumza kitu ambacho nimekiona kwa macho haya na nimekiishi. Kwa hivyo anzia kule, shima miguu ya Yesu. Huyu Yesu, huyu, nenda huko, kaa naye, malizana naye huko, kaa naye mahusiano ya, alafu kisha rudi unafanya tu na iwe, na iwe, na inakuwa, na iwe inakuwa, na iwe inakuwa, na iwe kama alivyosema, na iwepo mimea, mimea ikachipuka. Si mnanielewa kweli? Na ufikirie wanyama hawakuweza kutawala dunia na viumbe vingine havijapewa nafsi ya kutawala, lakini mwanadamu ndio mwenye nafsi ya kutawala dunia nzima. Anaweza kutawala kila kitu, kila kitu, anga, nchi kavu na bahari, na ulimwengu usionekana. Mwanadamu. Oh, basi naomba hapa asubuhi nikasikia nimeenda katika anga za mbali mbali mno, na siwezi kusema ni wapi sasa. Nilikuwa nasikia huyu Yesu, yani na hili somo nilipewa juzi. Nilikuwa sijalipanga, nilikuwa ninasoma Roho Mtakatifu hapa. Na nilikuwa ninasema somo Roho Mtakatifu karibu mwaka mzima. Lakini nimesitisha nikaambiwa anzia huyu Yesu. Badilisha, anzia hapo. Leo tu nimebadilisha kuanzia hapo. Na itaendelea hivi.
Huyu Yesu nitakufundisha mpaka Ufunuo uelewe Yesu huyu nani. Na msingi huo ndio msingi wa kanisa. Kanisa langu limejengwa juu ya Kristo. Juu ya mwamba. Na milango ya kuzimu haitashinda hili kanisa. Itapigana kweli, itashindana, lakini kushinda haiwezekani, kwa sababu ndio msingi wa kanisa. Watu wamejiunga na dini sana, lakini sio kwa Kristo. Watu wameingia katika madhehebu, lakini sio kwa Kristo. Ni huzuni. Hawataona hivi vyumba na kuambia. Na ndio maana Yesu akasema, ili mahali nitakapokuwapo mimi nanyi mtakuwa kuwepo. Ndio maana nimekuambia mimi sifi. Kwa nini? Amesema nitakuwa atakapokuwa yeye. Yes, yes. Nilikuwa nasoma maandiko maana yake. Si mimi mtumishi wake. Siku ya kwenda nitafute mbinguni. Usijaribu kunitafuta kwingine. Ukifika uliza, na Victor yupo, watakwambia karibu na Yesu amekaa karibu. Kwani mimi ni mtumishi wake, na tutakapoingia na mimi nitakuwapo huko. Kwa hivyo nimesha cross mauti. Na hata siku amesema amen, hiyo haisumbui kabisa. Nimesha cross mauti. Mauti nimeiacha nikaruka. Hivyo nimeenda upande wa pili. Na ukitaka kujua naweza kuoperate kutoka huku kurudi huku, nikatoa watu huku nikarudisha huku, kwa sababu nimepewa uwezo huo kwa Kristo Yesu. Yeye uwezo alionao ametupa sisi wenyewe. Kwa hivyo ukishafika hapo, mahusiano yako na Yesu ni muhimu sana. Hebu angalia vitu gani ambavyo vinakufanya usikae na Yesu vizuri. Hebu angalia ni wapi ambapo unaona pana kufanya una yumba yumba kwa habari ya huyu Mungu. Siku moja niliambia watu wamkumbatie Yesu. Wanajua maana yake nini? Yaani ukae na Yesu hivi, unamwangalia uso kwa uso, ni lazima ubadilike. Kuna vitu Yesu anafanya, alafu akishakuwa rafiki yake akakubusu, anasema twende. Akishakupeleka kule, atakutembeza, atakufikisha. Bwana atubariki. Tunaenda kuomba mbele za Bwana katika jina la Yesu. Chukua nafasi hii. Tunakwenda kuomba mbele za Mungu leo. I love you, Lord. I love you. Wewe ni Mungu Yesu. I bless you because I give you the honor. Wewe ni Mfalme. Wewe ni Mungu. I bless you. I give. I bless you. I bless you. I give you. I worship. Yesu, Yesu. Chukua nafasi yako, muombe Yesu, mwambie Yesu, nimekuja. Nimekuja kwa sababu hakuna mwingine, nataka nikuone wewe. I love you Jesus. Bwana unisaidie. I bless your name Jesus. I love you. I bless you. I give you glory. I bless you because you are mine. You are the King of all glory. I bless you. I worship you. I bless you because you are mine. I give you all the glory. I bless you. I give you. I bless you. I give you glory. Bwana wewe ni Mungu. Ninakubariki Bwana. Rudi tu kwa Bwana. Anza kuomba, usisubiri tuimbe hapa. Anza tu kuomba. Anza kumwambia Yesu, huyu Yesu. Yaani naomba uongee na Yesu tu leo, achana na wengine. Achana na wengine, sema tu Yesu, ongea na Yesu, zungumza na huyu Yesu, kwa sababu leo ni siku ya kusema na Yesu. Yesu, I bless your name today. I give you all the glory. I bless your name today. I give you glory. I bless you. I worship your name today. I give you glory. I bless you. Bless your name. I bless you. I give you glory. I bless you. I worship your name. I bless you. I give. Bless your name. Give glory. I worship you. Bless your name. I bless your name. I bless you because I give glory. I bless you because I bless you.
Nenda na mimi, usiniache njiani, gizani kuu, ili nifike salama.
Omba mbele za Mungu. I worship your name. I bless your name. Huyu Yesu. Huyu Yesu.
Jiachie kwa Bwana. In the name of Jesus.
Miguuni pako Masia, nishikilie, usiniache Mwokozi.
Mwambie Yesu aende na wewe, atembee na wewe, akupeleke katika matembezi ya roho, matembezi ya uzima. Usiogope kuomba, mtafute Bwana, jiachie tu kwa Yesu. Rema word of the Holy Spirit.
Ninahitaji kukuona Bwana, nyumba yako iliyo takatifu, katika njia zako, katika nyumba yako. Baba, ukasimame kila lango ambalo liko kinyume na mfalme, katika lango la leo nahitaji
Mwabudu Yesu, muombe Yesu, mwambie Yesu, niko kwako leo. Hebu fanya mahusiano yako na Yesu yawe hai leo. Kubali kuelekezwa na yeye. Yesu yuko hapa, yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Unajua nyakati za mwisho hizi, kila mtu atafundisha anachofikiria, lakini nimeamua si mwingine ila Yesu. Oh, nimeamua kanisa hili hapa nitafundisha habari za Yesu. Mimi Sijui habari ya dhehebu, mimi sijui habari hizo, na sijui habari za Yesu. Na sijui habari za Yesu. Yesu, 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 Yesu. Kumbuka ni jiwe kuu la pembeni lenye heshima limeteuliwa ile jiwe. Ongea na Kristo Yesu leo. Usifanye mambo haya kuwa kawaida. Hapana, sio kawaida haya. I want to lay my hands on this child of God. Can we may help you? Mwabudu Yesu, jiachie kwa Bwana. Vyumba vya mbingu vina mambo mengi. Vyumba vya kiroho vya Kristo Yesu vina mambo mengi sana. Zipo hazina ambazo sio za kawaida katika ufalme wa Kristo Yesu. Kuna vyumba vya furaha, kuna vyumba vya amani, vyumba vya afya njema, vyumba vya karama za roho, vyumba vya maisha haya yaliyopangiliwa na Bwana, huduma za kiroho, maisha yampendezayo Bwana. Yapo mambo mengi siwezi kuyataja, ni mengi mno katika vyumba vya siri za ufalme. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. I love you, Lord. Love you, Lord.
Ukageuze ukaishi katika lango lako Bwana, lango lenye uzima, lango la baraka, lango la haki.
I bless you. Sifa. God bless you, Jesus. I love you. Ndivyo, piga magoti hapa, omba kwa ajili yako. Bwana Yesu, tunaachilia neema yako juu ya binti huyu. Ile neema Kutakasa na kuosha, neema iwezayo kuleta mabadiliko katika maisha yake, hasa katika kumjua Mungu. Ninaomba saa hii na muda huu na majira haya, ninapoweka mkono wangu juu yake, ninaachilia neema hii ndani ya nafsi yake. Nafsi hii ibadilishwe, ikujue sana, ikuangalie wewe, mwanzilishi na mkamilishi wa imani takatifu. Naomba mpe neema ya kusimama na kujua wewe. Nguvu zako ziingilie kati kwa neema ya Kristo ndani ya moyo wake na ndani ya fahamu zake Bwana, ndani ya fikra zake. Badilisha mtazamo kwa namna ambavyo kuangalia wewe akujue sana. Ninaachilia neema ya mabadiliko katika jina la Yesu. Uelekevu juu ya mambo ya Mungu uzidishwe leo Bwana. Kiu ya kumhitaji Yesu kwa namna isiyo ya kawaida, neema ambayo ni ajabu ya kumtaka Mungu wa mbingu na nchi ishuke juu yake Bwana. Moto wa Roho Mtakatifu badilishe moyo wake, fahamu zake zikuelekee, moyo wake uwe mwelekevu kwako Bwana. Bwana Yesu, ninaomba nguvu zako zifanye kazi, moyo wake upate kujua na kukuelekea wewe na kukuangalia wewe. Ninaomba nguvu zenye badiliko kuu katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Najua umempenda sana, si leo tu, ni siku nyingi, lakini Bwana ninaomba tia muhuri wa jambo jipya litakaloanza kufanyika moyoni mwake kuanzia leo. Neno lako lifanye kazi katika moyo wake Bwana Yesu. Wewe Yesu, fanya jambo jipya katika maisha yake, na achilia badiliko katika nafsi yake, na achilia badiliko katika fikra zake, katika mtazamo wake, katika kuwaza kwake Bwana. Ile ngome ya dunia hii, ile ngome ya kimataifa, ile ngome inayofanya kazi kumzuilia asisifikie habari zako kwa usahihi na ukamilifu, na naiangusha katika ulimwengu wa roho. Ninaimaliza nguvu katika ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninahakikisha uzima ya nafsi yake na roho yake na fahamu zake. Ninaachilia moto wa mageuzi, moto wa mabadiliko katika nafsi na fikra zake katika jina la Yesu. Kuanzia sasa Bwana, naachilia moto katika roho yake, katika nafsi yake, katika fahamu zake, moto wa Kristo, moto wa Mungu aliye hai, uzima wa Mungu aliye hai, mamlaka ya utisho wa Mungu aliye hai yashuke juu yake, ukianza kumbadilisha na mpaka damu ya Yesu katika fahamu zake na roho yake, na mpaka mafuta ya roho ya uchaji wa Mungu, roho ya kumtaka Kristo, roho ya kumwishia Kristo.